Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani.
Wewe ni Mungu wa majibu,
U Mungu wa majibu,
wewe ni Mungu usiyeshindwa,
usiyeshindwa Baba,
wewe ni Mungu wa miujiza,
wewe ni wa miujiza mingi sana.
wewe ni Mungu wa ishara, Mungu wa Eliya, pokea heshima.
Oh, haleluya. Baba yetu we, pokea sifa.
Mungu Baba yetu we, pokea shukrani.
Haleluya, pokea shukrani Baba.
Ni muda wa kuungana na makuhani wa Kristo kwenye kipindi chetu pendwa cha Mungu Mwenye Nguvu kutoka Loeva Ministry, Mlima wa Ibada, chini ya mtumishi wa Mungu Kuhani Eliya Abel Haule.
Kwa mara nyingine tumesogea mbele zako na Kuhani Jeremia ili kukuletea habari motomoto kutoka kwenye madhabahu ya Mlima wa Ibada. Karibu kuhani.
Tunamshukuru Bwana Yesu kwa ajili ya siku ya leo, ametupa kibali tena. Majina yangu naitwa Jeremia Naftali, nikiwa katika uongozi wa Loeva Ministry chini ya Eliya Abel Haule, tukiwa tunatumika katika kipindi hiki cha Mungu Mwenye Nguvu. Amina, barikiwe.
Amina. Ndugu mtazamaji, karibu ujumuike pamoja nasi katika kipindi hichi, na tunaamini kwamba utabarikiwa na utaweza kushare pamoja na wengine ili nao wapate kubarikiwa na kuponywa. Karibu ndugu mtazamaji. Kuhani Jeremia, kuna mafundisho ambayo yanaendelea katika Mlima wa Ibada. Kuhani Eliya Abel Haule yupo katika kujikita sana kufundisha neno la Mungu ili wana wa Mungu wapate kulijua neno. Tunaamini kwamba chote ambacho tunachokihitaji kipo kwenye neno la Mungu.
Ambacho ndicho njia ya maisha yako au ndio maisha yako yaliko. Bwana Yesu atusaidie sana. Hakikisha maisha yako ya everyday yapo ndani ya neno la Mungu, na Mungu atakubariki, kwa kuwa ndivyo hivyo Mungu anataka tuishi, ndivyo hivyo Mungu anataka tuongozwe, ndivyo hivyo Mungu anataka tubarikiwe na neno lake, ndivyo hivyo Mungu anataka tuponywe na neno lake. Bwana Yesu atusaidie sana.
Ni namna tu sisi ya kwenda mbele za Mungu na kuomba ili kuongozwa. Kuhani Eliya Abel Haule ametufundisha haswa, kuna somo ambalo alitufundisha Jumanne moja, akasema kwamba usiombe bila maarifa. Ina maana kwamba maarifa yote tunayoyahitaji katika ulimwengu huu sisi kama wanadamu, kama watoto wa Mungu, yapo kwenye Biblia.
Usiombe bila maarifa. Chukua baraka zako mapema. Mungu akubariki na upate kuelewa hilo jambo. Bwana Yesu atusaidie sana. Pasipo kuelewa namna hiyo, utachelewa kufata baraka zako. Utachelewa kuona matokeo katika neema ambayo Mungu amekuumbia huku duniani. Watu wengi wanakufa pasipo kujua Mungu amewaumbia nini, pasipo kuelewa kusudi lao duniani ni nini. Na watu wengi wamekuwa wakifanya mambo yao katika taratibu zao pasipo kutambua kusudi la Mungu ni nini, ama kitu anachokifanya kiko juu ya kusudi la Mungu au nje ya kusudi la Mungu.
Ndio, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wake ambaye anatumia, Bwana Yesu anamtumia kwa viwango vingine. Basi bila kupoteza wakati, hilo somo alilokuwa anafundisha kwamba tusiombe bila maarifa, maana neno lake linasema katika Hosea 4:6, anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kosa nini? Maarifa. Hawa watu walikuwa wakimjua Mungu, lakini walipotoka katika misingi ya neno, hawa watu sio kwamba walikuwa hawana akili. Hawa watu walikuwa na akili, ila maarifa ya kuendeleza vitu ambavyo ni vya kimungu vilikuwa vipo katika maisha yao. Ndio maana akasema, je, unapokuwa unaomba Mungu, unaomba ukiwa sehemu gani?
Ndio.
Je, unapokuwa ukiomba lolote, unaomba ukiwa umesimama katika misingi gani? Ndio maana akatuonesha katika ile Mathayo 7:7, anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, Je, unapokuwa unaomba, unaomba katika njia ya Mungu? Je, unapokuwa unaomba ili maarifa yaweze kukamilika katika vitu vyako, je, umesimama katika neno la Mungu? Kazidi kusonga mbele kabisa, akatuangalia katika ile kitabu cha Ayubu 22 ule mstari wa 21. Neno lake linasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujilia.
Amen.
Ili mema yakujilie ni pale pale, ili usiombe bila maarifa. Je, unachokifanya chochote, unachokuwa unaomba, unayokuwa unafanya, kama ni biashara, je, unaifanya katika njia za Mungu? Je, unaifanya ukiwa unaomba katika ukuu wa Mungu? Neno la Mungu ndio tunaona katika anavyozidi kutufundisha kuhani Eliya Abel Haule, yeye anasisitiza kujifunza katika neno, ili tuweze kusimama tujifunze katika mafunuo ya nini? Ya neno.
Amen.
Palipo na ufunuo wa neno, kuna vitu kusimama katika njia za haki. Ndio maana anasema tusiombe bila maarifa.
Ndio.
Tukiomba kwa maarifa, unapokuwa unaomba, unapokuwa unasema kwamba unamuita, je, unapobisha unabisha ukiwa wapi? Je, unabisha ukiwa ndani ya neno la Mungu? Je, unabisha ukiwa unamtazamia Mungu na kumlingana katika neno? Maana anasema katika Methali ile 18 mstari wa 10 anasema tumbo ushiba maneno ya kinywa chako.
Ndio.
Je, hayo ambayo unayashibisha na kuyaomba, unayaomba katika utukufu wa nani? Je, ambayo unayafanya kwamba yaweze kusimamia ile neema unayoitafuta, je, uko upande gani? Tunaona katika neno lake pale anapokuwa anasema hayo, Yakobo 4 mstari wa 10 mstari wa kwanza hadi wa 3. Tunaona usipokuwa katika maarifa kuna vita vinainuka.
Ndio.
Ndio maana nasema katika ile Yakobo 4 mstari wa kwanza anasema vita vyatoka wapi na mapigano yaliyoko ndani mwenu yatoka wapi? Si umo katika tamaa zenu. Kwa hiyo tunaona tutakapokuwa tuko katika neno la Mungu, katika maarifa ya Mungu, kuna vita ambavyo vitakuja juu yetu, iwe kwenye kazi, iwe kwenye sehemu yoyote, iwe huduma yoyote ulionayo. Kwa hiyo kama hauendi katika neno la Mungu, kuna vita vitatokea.
Amen.
Ndiyo, mtumishi wa Mungu.
Amina. Kuhani anatufundisha ni mambo ambayo ni mazuri sana, ambayo ndugu mtazamaji ukiyasikiliza na kuyatilia maanani ukayafanyia kazi, ni mambo ambayo yatakuinua sana. Kwa mfano pia tulikuwa na somo ambalo kuhani ametufundisha. Watu wengi tunaishi kwa sababu tunaishi.
Ndio.
Lakini kuhani ametufundisha maisha ni kuchagua.
Ndio.
Ukitaka uwe tajiri ni wewe, ukitaka uwe maskini ni wewe. Ukitaka kufanikiwa katika Kristo ni wewe, ukitaka kufanikiwa katika kuzimu ni wewe.
Mwambie tena, maisha ni uchaguzi wako. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Mwambie maisha ni uchaguzi wako. Leo chagua kutoka katikati ya bahari. Leo chagua kutoka kwa miungu ya dunia. Leo chagua kutoka kwenye umaskini.
Angalia, nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema.
Ndio. Unasikia, nimekuwekea leo mbele yako uzima na nini?
Na mema.
Na mema.
Na mauti na mabaya.
Na mauti na mabaya.
Mstari wa 16.
Ndio.
Kwa hivi ni kuagizavyo leo,
Kwa hili ninalokuagiza leo,
kumpenda Bwana Mungu wako,
kumpenda Bwana Mungu wako,
kuenenda katika njia zake,
kuenenda katika njia zake,
na kushika maagizo yake,
na kushika maagizo yake, na amri zake, na hukumu zake,
na amri zake, na hukumu zake, upate kuwa hai na kuongezeka.
Upate kuwa hai na kuongezeka.
Bwana Mungu wako apate kukubarikia.
Bwana Mungu wako apate kukubarikia
katika nchi uingiayo kuimiliki.
Katika nchi unayoingia kuimiliki.
Mstari wa 17.
Ndio.
Lakini moyo wako ukikengeuka, usipotaka kusikiza,
Lakini moyo wako ukikengeuka, usipotaka kusikiliza,
lakini ukavutwa kando kwenda kuabudu miungu mingine,
ukavutwa kando kwenda kuabudu miungu mingine na kuitumikia.
na kuitumikia, Mstari wa 18.
Ndio.
Na wahubiri hivi leo,
Na wahubiri hivi leo, hakika mtaangamia,
hakika mtaangamia, hamtazifanya siku zenu kuwa nyingi juu ya nchi,
hamtazifanya siku zenu kuwa nyingi juu ya nchi
uivukiayo kwenda Yordani,
unayoivuka kuelekea Yordani, Uingie kumiliki.
uingie kumiliki. Mstari wa 19 na wa mwisho.
Ndio.
Nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo, Kuwa nimekuwekea mbele yako,
Hivi leo, Nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, Baraka na laana.
uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima, ili uwe hai, wewe na uzao wako.
Basi chagua uzima ili uwe hai, Wewe na uzao wako.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Hakuna la kumlaumu Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ninaongea na kijana hapa, ninaongea na mama mmoja na binti mmoja.
Amen.
Hakuna la kumlaumu Mungu.
Amina.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Anasema ameweka uzima, baraka, mauti mbele yako.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Akasema maisha ni kuchagua, lakini unapokuwa unachagua maisha hiyo unayachagua, kabla tutafika katika huo mstari ambao akasema unaweza ukajitathmini kuanzia mwezi wa kwanza mpaka huu mwezi wa 11, ni wapi ambapo umepanda au umeshuka. Kama ukijitathmini katika maisha yako bado hujachelewa, una uwezo kubadilisha mwelekeo wako.
Ndio. Amen.
Na ndio maana anasema kuwa tajiri ni wewe mwenyewe na kuwa masikini ni wewe mwenyewe.
Ndio. Ni wewe.
Njia we, maisha ni kuchagua njia unayoiendea. Tunaona baraka ambazo Mungu ametupa. Ukiangalia katika Yeremia ile Yeremia 1 ukisoma mstari wa 5 unasema kabla sijakuumba na kabla sijatunga mimba. Kuna vitu baraka ambazo ametuwekea, ametuweka kuwa nabii wa mataifa. Tunaona kuna baraka ambazo ziko ndani mwetu ni zile ambazo tumeweka ndani ya Mungu.
Amen.
Maisha ni fanyaje? Ni kuchagua.
Chagua.
Lakini tukiangalia Ufunuo 2, tukiangalia mstari wa 9 nasema najua ziki yako ya kuwa, anasema unajua ziki yako na umasikini wako, lakini hu tajiri. Anajua kwamba ziki zako lakini na umasikini wako, lakini wewe hu tajiri.
Amen.
Amina.
Amen.
Kwa hiyo wewe unaona kwamba wewe ni tajiri, maisha ni kuchagua. Je, unachagua umasikini au unachagua utajiri?
Ndio.
Kwa hiyo wewe mwenyewe ndio nayo ibidi usimame uangalie ni wapi ambapo umechagua. Maisha ni kuchagua.
Amina.
Ukichagua umasikini ni wewe mwenyewe, ukichagua utajiri ni wewe mwenyewe. Maisha ni kuchagua. Ndani ya neno la Mungu tunaona kwamba uko utajiri, upo masikini. Anasema wewe, najua wewe ni tajiri, lakini kama uko tajiri upo masikini. Je, ni wapi ambapo inabidi usimame wewe mwenyewe kama mtumishi wa Mungu, kama ni mpenzi ambaye unasikiliza kipindi hiki, ambaye unatufuatilia katika muda huu na wakati huu, katika kipindi hiki ambacho kinarushwa, mpenzi mtazamaji ambaye unafuatilia, Mungu mwenye nguvu. Amina. Kwa hiyo tunaendelea mbele kama hakuishia hapo. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati tukaangalia kwamba upo uchaguzi ambao naweza ukaufanya ndani ya maisha yako.
Ndio.
Upo umewekewa uzima, umewekea baraka ndani yako, ila wewe ndio inabidi uchague katika maisha yako.
Amen.
Unachagua nini juu ya maisha haya ambayo amekuwekea?
Wabaya wapo, wasiotaka uendelee wapo, wanaokuchekea na ndani ya mioyo yao wanakuua wapo, ili uwakwepe, ili uwaache, ili wasikusogelee. Chagua moja, Yesu ama giza. Ukichagua Yesu, hawa watu atawaweka pembeni, hii ziki ataitoa, huu maskini hautatokea kwako, kitakachoonekana ni utajiri ndani yako.
Amekuwekea wewe. Je, ni wewe kuchagua? Je, nitafute uzima? Je, niende kwenye mabaya?
Ndio.
Kama mtu wa Mungu, wewe ambaye unasikiliza wakati huu, je, unachagua njia gani? Kwa hiyo katika laana hakuna uzima, katika mauti kuna uzima.
Amen. Amen.
Ila nakuambia wewe ili uweze kuchagua uzima. Ukichagua uzima utakuwa hai. Je, umechagua uzima? Je, umechagua laana? Je, umechagua mauti? Kwa hiyo kuna unavyochagua unashibisha wewe, unavyotamka ndivyo unavyoshibishwa ndani mwako.
Amina.
Unachagua sehemu gani? Je, moyo wako umeuandaa uwe wapi? Maana inasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, jawabu la ulimi linatoka kwa Mungu.
Amen.
Je, wewe unapojiandaa, je, niko kwenye uzima niwe hai? Mbona hapa amekuwekea, ukichagua uzima utakuwa hai.
Amen. Amina. Ndugu mtazamaji, neno la msingi ni kuchagua, na pia tuongee na vijana na watoto. Mnachagua maisha yapi katika siku zijazo? Unachagua kuwa mwizi? Unachagua kufanikisha katika maisha yako, au ni lipi unalichagua? Mwanzo wako sasa hivi ndio utakao kuwezesha wewe kuwa na maisha ya baadaye. Fanya maamuzi sahihi katika chaguzi yako.
Na pia Kuhani Jeremia, pia tulikuwa na somo ambalo lilikuwa zuri sana, kuishinda dhambi, dhambi inayokutesa. Kuna namna tunatembea, lakini kuna vitu ambavyo bado vinatutesa ndani yetu. Hatukutani na uwepo wa Mungu au hatuonani na kilicho cha Mungu ambacho amekikusudia ndani ya maisha yetu, kwa sababu kuna vitu ambavyo bado tumevishikilia ndani yetu. Kuhani alifundisha.
Dhambi, kuishinda dhambi, dhambi inaweza ikaleta uasi ndani mwako. Dhambi inaweza ikakufanya usiweze kuendelea. Dhambi inaweza ikakufanya usiwe na matunda. Maana anaposema kwamba kuishinda dhambi, Bwana alienda mbali zaidi. Tukaona katika ile 20 na kuendelea, tunaona kwamba Yesu akiwa pita katika shamba, amina, alioendea mtini akakuta mtini, ule mtini alikuwa anatarajia kwamba pale kuna matunda.
Amen. Ndio.
Ule mtini unatufundisha mambo mengi. Na wewe mtu wa Mungu unaweza ukawa kama kijana baba, lakini au unaweza ukawa umestawi kwa mwili wa nje, lakini ndani yako huna matunda ambayo yanaleta utukufu mbele za Mungu, yanaleta fundisho mbele za watu, mbele za jamii.
Ndio.
Huu mti ulikuwa unaonekana matawi yake na majani yake yakiwa yameng'ara, lakini alipofika hakupata chochote kitu.
Amina.
Akabidi aulani ule mti. Kipindi wanarudi akamuuliza, Rabi, ule mtini ulioulani umenyauka. Amina.
Amen.
Ule mtini ukawa umefanyaje? Umenyauka. Na tukiangalia ule mstari wa 26 unasema, lakini kama nyinyi samehe na Baba yenu aliye mbinguni atawasamehe nyinyi. Kwa hiyo tunaona kwamba aliulani, lakini sisi ni maisha ambayo yanatengenezeka. Tusisitoe kwa nje kuonekana ni wema, lakini hatutendi yaliyo ya mapenzi ya Mungu. Tusionekane kuwa kwamba tunaenenda, lakini sisi tunatoka katika neno la Mungu. Kwa hiyo hii yote hii laana inaweza ikakupata.
Amen.
Unaweza ukalaaniwa kwa yale ambayo unayaishi. Lakini anasema kwamba tusiposamehe na tusiposamehe, Baba yetu aliye mbinguni na yeye atatusamehe sisi makosa yetu. Kwa hiyo tunabidi tusamehe na kuishi katika maisha yanayompendeza Mungu.
Amina.
Kaendelea kufundisha zaidi ya zaidi. Kinachojengwa ni kwamba si kustawi kwa nje, si kuwa na mali, bali ni katika ile vitu ambavyo ulivyo navyo.
Ndio.
Je, vinahusikaje ndani ya Mungu?
Ndio.
Je, vinaleta ufanikisho gani wa kumtukuza Mungu na vitu ulivyo navyo?
Amen.
Ili matunda ulionayo haya yatakavyomea na kustawi, je, yatakuwa yenye msamaha ndani mwake? Nikasema kuna watu ambao hawana msamaha. Rangi ya siku zote huna kusamehe, hauna kusamehewa. Yaani watu ambao ulionao umewabeba ni wengi.
Ndio.
Ni ndugu zako umewabeba, jamaa zako umewabeba, hauna hutaki kusamehe. Lakini akawa anatufundisha tuweze kusamehe.
Amen.
Maana tusiposamehe Baba yetu na sisi atatusamehe. Kwa hiyo tukiwasamehe wale waliotukosea, na Baba yetu aliye mbinguni atatusamehe sisi wenyewe.
Amen.
Amen.
Ndugu mtazamaji, kuna mafundisho ambayo ni mengi sana, mengi utayapata kwenye channel ya huduma ya YouTube ya Loeva Ministry au Facebook. Ukiingia utaingia kwa jina la Kuhani Eliah Abel Haule. Kwenye mtandao wa X utampata kwa jina la Kuhani Eliah Abel Haule Loeva Ministry, na kwenye Instagram utampata kwa jina la Kuhani Eliah Abel Haule. Ni mafundisho ambayo ni ya kutufungua sisi kama wana wa Mungu. Mungu ameiweka neema ya pekee kwa mtumishi wake Kuhani Eliah Abel Haule ili kutufundisha na ili tupate kulielewa neno lake jinsi anavyozungumza pamoja nasi. Kuhani Jeremia, tunaelekea ukingoni na ningependa uongee kwa Jumapili, kwa ibada za Jumapili. Ongea na ndugu mtazamaji ambaye anatutizama siku ya Jumapili, tunatarajia nini?
Siku ya Jumapili hii kuna ufungulivu mkubwa sana ambao utakuwepo, Yesu akimtumia mtumishi wake Eliah Abel Haule kwenye madhabahu ya Loeva Ministry, mlima wa ibada. Ipo nguvu ambayo inatenda kazi juu yake, ambayo wiki hii hujachelewa. Umekosa wiki zote zilizopita, lakini wiki hii ipo neema na nguvu kubwa ya ufungulivu madhabahuni hapa, kuanzia mida ya saa 2, saa 3. Usichelewe, wewe ukamate nafasi yako.
Amen.
Ipo Mungu atakalolitenda lilo kubwa, yale ambayo yameshindikana kwa wanadamu, kwake Mungu yanawezekana.
Amen.
Usikae kimya, usikae kinyonge. Jumapili hii ipo nguvu inayotendeka juu ya madhabahu.
Amen.
Nakukaribisha sana kijana mwenzangu, baba, mama, binti, usikae na magumu ulionayo.
Usikae ukawa unawaza kwamba mimi nitaponea wapi. Yapo magonjwa ambayo ulionayo ya ingine ni aibu, umeshindwa hata kuwasimulia ndugu zako, lakini kupitia mtumishi wake, mtumishi wake ni mtu wa tofauti kabisa. Yeye habagui wala hachagui, naangalia kila mtu anayesogea na yeye humshika na kumwekea mkono.
Amen.
Na yani ukiwa na magumu yanaishia mlangoni.
Amen.
Kuingia na magonjwa ila kutoka nayo utatoka nayo.
Amen.
Amina.
Amina. Na pia niongee na ndugu mtazamaji ambaye unategea wakati wa neno. Tunakusihi kuwahi asubuhi sana, kuanzia saa 2:30 uwe umekiwahi kiti chako, kiti cha muujiza wako. Anza na maombi ya asubuhi, kwa sababu hayo ndiyo yanakutengenezea njia katika kupokea kile ambacho umekusudia kwenye ibada ya siku hiyo. Wewe ambaye unatokea Ubungo au Mbezi, panda gari hilo, utashuka kwenye kituo cha Kimara Suka. Ukiwa unatokea Mbezi utavuka upande wa pili, na vile vile wewe unayetokea Ubungo shuka Kimara Suka, chukua bodaboda au bajaji, mwambie unaelekea Golani G9 kwa kuhani Eliah Abel Haule. Na kwa wewe ambaye ungependa kutupigia simu pia nambari yetu ya simu iko hapo kwenye screen, utaiangalia ndugu mtazamaji, piga, utapokelewa na mtumishi na atakuhudumia kwa jinsi Yesu atakavyomuongoza. Kuhani Jeremia, hatuna la ziada kwa ndugu mtazamaji.
Amina.
Hadi kipindi kingine, tunamwambia bye. Amen.
Amen.
Barikiwe sana.
Amen.